Leo nataka niongee na watu wenye IQ kubwa kidogo. Utajiri haufundishwi, na hakuna tajiri aliyewahi kufundishwa kuwa tajiri, wala kufanikiwa hakufundishwi, na hakuna mtu aliyewahi kufundishwa kufanikiwa. Wote ambao wamefanikiwa kwenye maisha ama ni matajiri, walichogundua ni uwezo wao wa ndani. Kwenye maisha kuna vitu viwili. Kuna kipindi ama msimu wa kugundua uwezo wako wa ndani, na kuna kipindi cha kuutumia uwezo wako huo, ndipo unapoanza kufanikiwa. Ukiwa mtoto unagundua uwezo, ukiwa unasoma bado unatafuta uwezo wako, we ni nani? Usipojijua we ni nani, yani wewe hutoki hapo ulipo. Watu ungewekea semina, sijui ungewekewa vikao, sijui vya wanawake, vikao vya wanaume. Usipogundua wewe ni nani, hutoki hapo ulipo, utawafaidisha watu tu. Yaani utachangia sana hayo makongamano, utachangia sana. Ishu ya kwanza ni kujijua wewe ni nani. Uwezo wako ni gani? Yaani uwezo wako wewe hapo ulipo ni upi? Mungu ameweka uwezo kwa kila mtu. Biblia inasema kipawa ni kitu chema, kikigeuka mtu hufanikiwa. Kipawa chako kisipogeuka huwezi kufanikiwa. Manake ni kwamba ukigundua uwezo wako usipoutumia huwezi kutoka. Ukiugundua, usipougundua huwezi kutoka. Ukiugundua na kuutumia ndio unapoweza kutoka. Naongea na watu wenye ufahamu mkubwa, huwezi kunielewa. Hakuna tajiri aliyetoka kwa semina za ujasiriamali, hayupo. Hakuna mtu aliyefanikiwa. Yaani hizi zote ni kupoteza muda, ni kupoteza wakati. Jijue wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Na umebeba nini? Kuna watu mna vitu vikubwa sana, lakini mnaenda kuongozwa na watu wenye vitu vidogo sana. Yaani unafundishwa semina na mtu ambaye ni mdogo sana kwenye IQ yako ya uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Ila wewe una uwezo mkubwa, lakini kwa sababu hujaugundua uwezo, yani hujataka kujijua kwamba wewe ni nani. Hujataka kufahamu kwamba wewe ni nani, ili unakimbilia kutamani. Kuna watu mmefanya vitu kwa sababu mnatamani, kwa sababu fulani amefanikiwa kwa kufuga, ngoja nami nifuge. Sio hivyo. Fulani amefanikiwa kwa kulima, ngoja nami nilime. Sio hivyo. Je, uwezo wako ni kulima? Uwezo wako ni kufuga? Uwezo wako ni biashara? Uwezo wako ni ajira? Mara nyingi umaskini tunaoelemewa nao kwenye maisha ni kwa sababu hatujagundua uwezo wetu na kuutumia. Unatamani kugundua uwezo wako leo? Mungu akupe neema. Nielewe, Mungu akupe neema ugundue uwezo wako. Amen.